Ha.
Wahio.
Kwa jina Mindo Wahio, CEO wa hiyo kampuni, sawa. Niko hapo na HR hapa na MD hapa.
Mi ndo HR siku zote hapa.
MD hapo.
Na niko na secretary hapo nyuma.
Secretary.
Anaitwa Kemis Kenilo. Aolon.
Buda. Rada gani?
Rada bie.
Bana, hawa watu wanasema tenda zetu bana ziwafikii, ni kina nani hao bana?
Bana, si tunapiga tenda na kila mtu. Sa unapata ni aje?
Bana, venye tenda yetu ni bigibigi.
Sa unapata ni aje pia eh? Najua saa yetu pia ni kido. Unapata inafaa kuna wasee wafunge wifi.
Si utani.
Kuna wasee ni aje wahamishwe.
Si utani.
Unaona, hiyo yote bado ni tenda yetu. Kuna mavitu zinafaa zifike.
Si utani. Kuna watu wanafaa wapewe loan.
Unaona? So unapata
Bana. Na watu wa loan ndo wanatukoroga. Juu tuliwaambia ukitaka loan kama ni 1,000 kuja na 5,000.
Na ukuje peke yako.
Unaona? Na hiyo ingine inasimamia security. Sasa sijui nikawa tuelewi ama
Unajua sasa hawa watu inafaa mnaongelesha pia vizuri.
buda.
Unamweka elewe. Kama uelewi kuna PA wangu anaweza kama hapo hivi kukufunza vile jinsi unaweza kuja uchukue
Kuchukua loan.
loan, unaona?
Ndio hiyo.
Sasa wewe unataka kuja kuchukua loan watu watatu, na si tushakwambia hata watu wawili yenyewe haiwezekani.
Haiwezekani.
Wewe ni mtu aina gani?
Hao ni watu wasikii maneno.
Unaona? Haya, bado huyo jamaa anasema sijui network yake ni aje ni aje.
Net.
Net yake haishiki base. Umeona tulienda tukamnini.
Tukachukua tenje yake. Huyu hakuwa amefuata protocols zetu.
Lakini sasa unaona kila kitu iko sawa.
Kwa wale wenye wametumia hiyo net wanasikia wako fiti. Kwanza naona wanasema kwanza kwa hours inashinda zile net zingine. Heha net.
Kabisa, Heha net. Na mazejo ina suppose bana, watu waendelee kupiga kazi hivyo hii.
Wewe, toka hapo. Ule mama vitu zake zilifika.
Zilifika na ule mzee gari yake ilifika.
Gari yake ilifika. Kila kitu ilifika, kila kitu legit.
Sa ina suppose na aje hizo vitu ndo tunaona tusio wase wetu wasiumie na tuko.
Kweli.
Ule mzee alisema hizo vitu hazikufika. Okay, zilifika lakini hakuona places mliweka. Mliweka wapi?
Sasa yeye alisema kama ako kwa njia, si tulikuwa tunamuona tu akikuja.
Sasa alisema hakufika.
Sasa yeye Hakuwa amefika kwa nyumba.
Na amesema anahama Karen akaenda Syokimau.
Mi nimesimama kwa Unaona?
Kwani amekula nini?
Sasa mi nimesimama tu kwa geti yake. Mi namuongoja ni yeye akuje aone vitu za na yeye anapiga simu akikuja ati hello, vitu zangu zijafika sijui nini.
Ama ni yeye alisahau place alikuwa anahamia.
Nikamwambia yeye, unajua huyo jamaa hata sio ni aje, yesi ako na malaria.
Huyu jamani kana anatumianga dawa. Ni dawa. Malaria ya kichwa.
Unaona weather, unaona weather, weather ni mbaya, malaria tena ni ile hatari, cerebral malaria.
Weather ni mbaya. Ya kichwa.
Sawa, wacha tuongelee Heha Movers. Wacha nianze na wewe kama CEO.
Yeah.
Hii biashara ulianza lini?
Hiyo biashara tumeanza kitambo sana. Kuanzia time yenye Kibaki ako kwa kiti. Unaona? Tulikuwa tuna deal na watoto kwanza walemavu sana.
Mlikuwa mnadu nini?
Tuna deal na walemavu, kuna zile ma wheelchair za mbao tulikuwa tunawamekia juu hatuwezi buy wheelchair, unaona?
Kweli, kweli.
Kuna magrandi yenyewe hata wawezi inabidi tunatafutia ile nini ya kutembelea, unajua?
Mamiti. Ile
Kuna mwingine tumempatia bakora. Juu ni mzee yani amezeka level yenye hata huyo haya haitaki ni aje bakora, ana wajukuu ana nini.
Ana wajukuu, Watoto wake wote wamemtoroka.
Wamemtoka, unaona? Sasa inapata ni aje wazee kama hao. Sisi hatugongagi wiki bila hatujawatembele. Juu hivi ndo last time watu walikana mtu amededi 2 weeks ago kwa nyumba.
Kwa nyumba. Walai.
Juu jirani atembelei jirani.
Kweli.
Hiyo ni maisha mbaya sana. Inafaa ujue jirani yako ameingia aje ama anatoka aje ama amekula nini.
Ama amekula nini.
Tusipojuliana hali tutakuwa tunaelekea wapi?
Sawa, wacha tuongelee HR Patel. Wewe kama HR, kazi yako ni nini kwa hii Heha Movers?
Naam.
Kazi yangu ni kucontrol, kuchukua hizo matenda na kuhakikisha mali ya mtu imefika. Na kama pesa imeingia kwa secretary, mi ndo nafaa nikuwe nime nini kabla roli itoke, pesa inafaa ihakikishwe imelipwa, ndo angalau tupange ma security, tupange vijana wetu. Unajua pia nini, mkono mtupu haulambwi, unaona? Lazima pia ukikuja kwa kazi ukuwe na moral kidogo, unaona? So mi nahakikishanga customer wetu amepay first ndo afanyiwe service.
HEHA Movers.
Yeah.
Hiyo biashara as a moving entity iko sawa. Kuna zile entities zingine mmeanzisha in a very short time. Mlikuwa mnahamisha watu. Juzi nasikia mnapeana loan, mko na web designers, alafu tena mko na meditators ama meditation.
Mediator, mediators.
Mediators yote.
Aya, hii mediators mnadu nini?
Si kuna vile tuna mentor wasee wenyewe ni aje. Wewe kaa bibi yako akusikia ama mtu anakugongea bibi. Huyo bibi yako kama unapigagwa na bibi yako, unajua siku hizi hizo mavitu watu wanakula hizo masijui kina ice hizi inafanya maboy wanapigwa mpaka na mabibi.
Unapigwa na bibi yako.
Juu sasa wewe hauwezi kula chapati moja, bibi amepika mfuko moja ya chapati, wewe si hata wewe unacheza nje.
Walai.
Na hiyo ni vita tayari kwa Sasa ina suppose ni aje mayouth tunawaleta tunawamentor waseni aje, wacheni hizo madrugs, pigeni zoezi.
Kwa nyumba.
Kuna supu hapa, hata tumemesha ndizi huko, kuna uji power.
Kuna uji. Walai.
Watu wakunywa uji power bana.
Tuna nini mpaka njugu.
Bana, hebu imagine uji power ni do ngapi? Alafu one ice kitu moja kama mchele, mchele moja ama mbili unaambiwa 3,000.
25 bob. Inauzwa 3,000.
Wewe ulikaa kutoka juzi haujakula na umepeana 3,000 sahii. Wewe unaelekea wapi bana? Unaona?
So nyinyi kaa web designers. Hapa tuko data room. Na sioni anything yenye na show enyewe nyinyi ni ma web designers. Hii kazi mnaipiga aje?
Si tunaipiga professional.
Si ni maauta kwa ufupi si tunaitwa maauta.
Professional.
Auta si tuna deal na kila kitu na si lazima uone shughuli zetu.
We tupatie kazi.
Unaona hizo shughuli, kuangalia angalia vitu zetu ndo kuharibu mambo.
Mm.
Kitu wa kwanza si tunaamini bana na uporaji. Watu wanaweza tupora juu tuko na mali nyingi sana.
Ni tupora. Kaa tunabai TV zimeharibika ndo hizi.
Unaona? Juu kazi yetu tumeanza kufanya kuanzia serikali ya Kibaki mpaka saa hii.
Mm. Mm.
Wewe unadhania tumehamisha watu wangapi?
Mm.
Tushaekea watu wangapi internet?
Mpaka South Africa tunaitwa, kujeni mtuhamishe.
Ndo hivyo.
Wazulu, unaona wa South Africa wanajua sisi ndo HEHA
Movement.
HEHA
Movement, HEHA.
Wahio.
HEHA movement. Siku
Bas, kama utaki kuhama na tushatolewa oda, unafaa uhame wewe tafadhali, kabla utuone.
tusikuwe tu tunabishana kwa vitu zingine hakuna.
Kabla utuone, unajua si tumelipwa tukubumburushe wewe ujidu ukanyage bigibigi, na kama unataka kwenda kwa nyumba ijapakwa rangi, bado tuko na watu wa kukupakia hiyo nyumba rangi.
Ndo hivyo tutapaka na lazima.
Kama hauna watu wa kukuwekea gypsum, tunakuwekea mpaka gypsum.
Ndo hivyo.
Kama una watu wa kukuwekea tiles, tunakuwekea tiles.
Plumber kama haijawekwa plumber tunafanya plumbing.
Maplamba wote tuko nayo, kuanzia siwa tuna deal na kila kitu. Kama gari yako imededi, tunaiamusha.
Tunaamusha.
Tuko na watu wanajenga engine, kuamusha engine mpaka body. Sawa? Kuanzia gearbox yote tuna change. Kwanza gearbox ya Volkswagen tunaweza nini na ya Benz. Na inaingiana.
Mmesema mkitaka kuhamisha msee, kama ako na safe awapatie password.
Naam.
Kabisa.
Mbona mnahitaji password? Password
Si ndio lazima tuone safe yako imebeba nini.
Safety yake. Usiseme ulikuwa na milioni 2 na ulikuwa na milioni 1.
Usikuje mbili ukuje upige safe yako shoka hapa alafu utuitanie.
Useme haiwezekani.
Naye hiyo pia hatuwezi kukubali.
Hatuwezi fanya biashara kama hiyo.
So biashara mnapiga na mtu mmoja.
Naam.
Mnasema mtu mmoja peke yake akuje.
Kama ni loan kuja chukua peke yako. Juu wewe huyo mtu wa pili huyo mtu wa pili huyo anaweza itana mchome room yetu anoti.
Utaona safe yetu. Nakuja kutuchunguza bana.
Watu wanapeana reviews gani based on the business that you're doing?
Yani unapata, yani hawa se unajua ni kuridhika, wanaridhika. Wewe unajua ukiridhika kila kitu inakuwa Bora ni aje Ulilipia kenye itakuridhisha.
Roho yako ikiridhika. Kweli.
Ndio unaona bado wasee bado wanatudungia.
Wanatudungia. Ndio hivyo.
Hea, wahio kuja utuhamishe, wahio tunataka utuwekee net, Wahio tudesignie logo, Wahio, yani kila kitu ni wa Wahio tunafaa kuna South Africa koko inafaa kuje Kenya, endo ukamhamisha umlete Kenya, na tunamuendea.
Internet. Kuja kuja usikie mambo yetu. Kweli. Tunamuendea. Tunamuendea.
Haya, of course kuna wase wenye wanapatiananga the face of the company ya kuji advertise. Of course they're always smiling.
Naam.
Nyi mlikataa kusmile.
No pretty face.
Sura kumbanya. Siku zote.
So before mpige hii content, huwa mnakula nini?
Mazejo tunakula ugali omena. Jo, kazi haitaki mchezo, hata frog juice.
Nini inaitwaje? Nduma. Nduma.
Biriani ya nyani na frog juice.
Biriani ya nyani. Ndio hivyo.
Frog juice.
Ujaipiga frog juice?
Hii ni mambo zetu, tuko na watu wetu.
Hizo ni mambo zetu. Tuna wapishi yetu rasmi.
Ndio unaona unaambiwa kuje kwa Heha unapata kila kitu.
Utapata kila aina ya watu, mpaka Wachinkuu, mpaka Waarabu, mpaka Wahindi.
Wachinkuu wote wanatufanyia kazi.
So ni tofauti gani? What is the difference between Heha Movers na au movers wengine?
Difference iko bigi sana.
Wale ni mamboi.
Wale ni namba igere.
Wanafanya kitu tushafanya.
Wanapima socks juu ya kiatu.
Hiyo inamaanisha nini?
Za jasho.
So,
Sawa. Wacha tuongelee hizi suti zenu. Mko na designer ama hizi ni suti tu mlibuy?
Wewe.
Zimeimportiwa.
Hizo zimetoka, hizi zimetoka, hizi zimetoka, unajua huu ni Mgerman.
Hebu mwambie sio.
Ni Mgerman buda, huu ni Britain hapo. Na tulipambana kwa luku Mgerman na Britain.
Tulipambana nao kweli kweli.
So hizi mmeimport?
Na si vitu zinakuja hivi hivi.
Kila suti.
Tafadhali.
So hii yako inaweza kuwa kama how much?
Hii inafika kama 700, 800. Nachezea hapo plus na transport. Hapo venye
Mia saba like 700 bob ama
700,000.
Na hii yako sio
1 point.
1 point nini?
1 point.
1 point kitu.
1.6 million. 1.6 million. Ndo naona kila nikikumbuka suti yangu saa 12 6 usiku naamka naipima najiona kwa kioo kwanza, ndo natoa nalia na nitakuvaa baadaye.
Unaamuka unavaa.
Kuna mzee amesema hizi suti mlipewa na Riggy G.
Ule msee ako na maneno ule.
Ule
Ule anatafuta mdomo.
ule anataka tumpatie masuti. Si hata alikamkukuitisha hii suti yako apige nayo show.
Akuje tu. Akuje tu. Akuje tu.
Mtampanga.
Tutampanga.
Tampanga, akuje na lugha poa.
Nimeona for a very short time mme attract brands mingi sana. Sahii mna work na wase wengine differently. So impact ya social media imewasaidiaje ku attract hizo brands?
Mazee,
Nini imetupea support mob, alafu sana sana kwa mabro wetu na watu wetu wako huko nje.
social media imetupatia support na big up sana wase wetu wote wenye wanatuletea hiyo shughuli Heha
Bana.
Waseka nani?
Liver, unaona tofauti.
Tumepiga kazi na watu tofauti tofauti. Tumepiga kazi na seneta wa Amerika, tumepiga kazi na wa madam nani Sikita.
Senator America nani?
Bana, Madam Sikita alikuwa girlfriend wa CEO hapa hivi.
Madam Nikita the series.
Tumepiga kazi na nini wa German, tumepiga France na wamekuwa wakifurahia kazi zetu sana. This time tunataka tuende London. Tulikuwa tumeitwa London.
Ni London ama London?
London, hiyo ni lugha ya mahehas.
Wahio siku zote nafaa tufike huko tupige shughuli mbili tatu, alafu kuna mtu alikuwa ametuitisha hiyo juice frog.
Frog juice.
Ndo hiyo.
Na unaambiwa ni aje, unachika biriani ya nini?
Biriani ya nyani.
Biriani ya nyani. Hiyo tumealikwa rasmi kwa
Biriani ya nyani tena.
In Nigeria.
Kongo.
Kongo bas, Kongo.
Chakula heshima sana, mboga zote zimehuzunika sokoni.
Hamguzi mboga sahi.
Sasa
Huyu jamani mtu anaongea mpaka Kikongo.
Hebu piga tuone.
Kanda nini eh? Ozalibie.
Si hapa sielewi. Umesema
Bakolonzoto. Mana mboka.
Na
Mana mboka. Ozali bie.
Bie kabisa.
Hiyo umesema nini?
Wanakuambia ni aje kazi ya heha
Movement.
Heha
Ni legit.
Ni kazi smarta smarta bie. Kampu imesimama bie. Ni Kofi atakwambia zaidi. Si unabongaga naye hata.
Sana.
Olomide atakwambia.
Ndio hivyo.
Mko na vision gani ya hii Heha Movers?
Heha Movers tuna vision na mayouth wote.
Mayouth wote.
Mazee jo mayouth.
My young mothers. Wote.
Tusisaulike hivi na tujisahau.
Kweli.
Patia youthman mwenzako mkono, mvurute, mtoe kwa hiyo shimo.
Usimwache anguke.
Usimwache kwa giza hapo.
Kweli.
Na kenye mimi naambia mayouth, hiyo Heha Movers imetoka mbali.
Tuache
Na unapata ni aje mayouth wote wako na wanatupa bob bob kwa akaunti ya Heha Movers. Hiyo ni Hiyo ni shilingi ya mayouth, hiyo sio ya Heha Movers.
Kila siku.
Hiyo ni ya mayouth wenye watakuwa na Heha Movers.
Mayouth milioni moja kwa siku ni milioni 1, tunasaidia youth group moja ama mbili.
Ama mbili.
Hiyo ndo mission yetu.
Sisi
Tunawafanyia kitu yote, kama wanataka mashini ya car wash, kama wanataka kuwafungulia base yao ya choo hapo, kama wanataka greenhouse, vitu kama hizo,
kama wanataka greenhouse ya nyanya, kitunguu, pilipili hoho, hizo ni vitu tu.
Cabbage,
Hiyo shilingi hiyo itafanya hiyo shughuli. Juu target yetu bado ni nyanya pia mayouth.
Waanze kupanda nyanya.
Kuna wengine wapande nyanya. Unajua ukipata nusu ya eka nyanya, uhesabu nyanya moja moja, si unaona ni pesa nzuri?
Sana.
Sasa hata hiyo ukiuza bobo pia eka moja ya nyanya bado umerudisha ile doa.
Do yako.
So kuna wasee wanasema hii ni content tu mnapiga. Heha Movers, sidhani kama mna move watu kutoka from one place to another.
Huyo ni mlevi.
Huyo jamaa huyo Huyo jamaa huyo ni mlevi, hako amelala kuzidi sana, alikesha kwa baa, alafu unapata wasi wanaongea hiyo maneno kama hiyo ni watu waliogopa kazi na Heha Movers na ni wa maslay king yani, ni msaezi maliza mkati nusu, sawa.
Huyo ni mlevi. Naona shughuli za kupeana. Wana shughuli za kupeana.
Sawa, so what's your advice kwa vijana wenye wanataka kukua place yenye mko sahi?
Mzee jo, vijana jo, Tujitume, tuache drugs Na tupendane na tuitane chini na tukae chini tuelewane, tuongee.
Jitume. Na tupendane. Kweli. Kweli. Mkutano.
Ongelesha youthman mwenzako, sawa? Usione youthman mwenzako ameweka kwa giza tiuni aje unalia ule ametupa mbao. Utafanya hata wewe utupe hiyo makaa baadaye, si ndio? Inafaa ni aje unamuita, tunakaa chini, tutafanya aje sasa sisi mayouth? Hiyo mwaka inakaa sasa mayouth tunafaa kukua aje?
Ndio hivyo.
Hiyo tawe inafaa tuijenge sisi mayouth. Tusikuja kuchukua tena ganji zingine huko za loan na si yenyewe tunatoa loan.
Bana, si uongo.
Tunataka kujenga tauni yetu. Si unaona hiyo ni blunder?
Utabebewa vitu zako zote. Walai, kuja kwetu. Si tunafanya vitu za halali halali. Ama vipi sio?
Siku zote.
Sawa, niliona mzee akasema ati nyinyi venye tu mnakaa ati hii ni qualities za magoons.
Huyu mzee huyo anatumia ice. Anatumia brown sugar. Anakunywa chang'aa.
Hajui kuchambua watu mahali
Anakunywa buza. Yani ye bora kila kitu ikwe ya kulewesha.
Anakula.
Anakula.
So ndo anatuona hivyo.
Sasa unaona huyu mzee Kenya anajaribiki kupiga ni nyongo wa mamba. Juu anasikia inalewesha pi.
Inalewesha.
Sasa unaona alikuwa angekukamia wazi ni aje. Nyongo wa mamba tunaweza pata aje? Kina Heha Livers wanaweza tufikishia.
Nyongo.
Juu wao ni wale wase wanakunywa mpaka mate ya cobra. Unacheki ile zile unajua zile huko kwa ile club yetu huko Mexico. Mekewa aquarium za snake tu.
Pale tulipata
Ona kama mtu unaitisha ni mate ya hii ama ona ya rattlesnake kama Puff Adder.
Unaitisha tu.
Unaitisha na unalipia. Hiyo ni steam ya one month kwa kichwa.
Sawa.
Kila ukivuta fegi imelipuka. Unaona angel of death anakamkam karibu na yake kuconfirm. Na ni steam wewe ndio ulitaka Kukata.
kukata.
Sasa unaona mayouth, chorea Ice, chorea vitu mbaya mbaya.
ice.
Kwani hamjui vitu mzuri mzuri, mayouth?
Makeki, biriani.
Kuna Makeki, biriani hapo hivi, Ma milkshake, Uji power.
Uji power. Uji power.
Sambusa mingi sana kwa sinia.
Mahamri.
Na mpige zoezi.
Ndo.
Usikuja ni aje ukae kislay queen mpaka unashindwa kukata kucha na kucha zako ni ngumu ngumu. Afadhali hata madingi.
Unakata hadi brangeti.
Wewe kama CEO, ndugu yangu hapa ni HR. Hii timu yenu mko na watu wangapi?
Si tuko na watu Zaidi ya 100.
zaidi ya 100. Bana, alafu kuna msee pia ndo amecome from behind huko, ametoka mbali.
Nani?
Ametuonea mbali, anaitwa Big Fish.
Big Fish siku zote.
Yote, Ni Big Fish ndo ametushikilia mpaka sahii mali tuko sahii, angalau kitunguu inaweza nukia kwa nyumba.
Bana. Na bado
Yeye ndo ametushikilia, yeye ndo ametupush.
Ana push push jeshi inakuwa bie.
Bana,
Oh, huyu ndo amewapiga hizo malinks za brand ama ni nini?
Yeye ndo ametushikilia, yeye ndo anatupea connection.
Yeye ndo ana connect, yeye ndo
Anatuangalilia mawera huko nje. At least pia ukirudi kwa nyumba mama asikupige na sufuria. Unajua pia tumekuwa na hizo challenge.
Watoto wasilie wakiona sura ya baba kwa nyumba.
Sio.
Unajua kaa hakuna kitu kwa nyumba, mama anakasirika, watoto wanalia.
Walai.
Ujue hiyo huu jirani leo kamewaka moto, si unajua hapo ndo nawambia ni aje, youth for youth na manzejo, confirm jirani yako akiaje. Ukisikia mtoto analia, kuja angalia huyu mtoto analia kwa nini.
Analia kwa nini?
Sawa.
Venye Big Fish alisikia tukilia na amekama akatushikilia, Tunampea thanks bana, na God bana aendelee kumpush hivyo na mgei mob na tutam let down.
Amekama akatushika siku zote. Kabisa. Heha!
Wahio!
Heha!
Wahio!
Sawa, siku zote.
zote.